Ingia uwanjani mkitarajia kwamba mtapindua meza, pili mkaamini mtaingia nusu fainali. Yote kwa yote, mpira umeisha dakika 90. Umeangaliaje kikosi chako kama shabiki?
Ni matokeo. Kwanza nipende kutoa shukrani kwamba timu kwa ujumla, benchi la ufundi wamepambana sana. Kwamba wamepambana sana. Kwanza mimi japokuwa nimetoka na maumivu makali, kila mshabiki wa Simba kaumia, lakini hatuna lawama. Hatuna lawama kwamba mistake tulifanya ugenini, tumefungwa goli nyingi, lakini kwamba timu leo imepambana na imeonyesha kabisa kwamba imepambana kwa jasho na damu, kwamba wachezaji wamepambana, kwamba walikuwa na kila nia ya kuwafurahisha wana Simba, walikuwa na kila nia ya kuipa matokeo Simba, isipokuwa matokeo ya mpira yametufanya sisi tushindwe kusonga mbele. Tumeshinda, wameshinda, tofauti ya magoli wametuzidi, wao wanasonga mbele, sisi tumeachwa. Tunajipanga kwa mashindano yajayo, lakini kila dunia Afrika inajua kwamba Simba ni nani.
Kipindi cha kwanza mmekosa nafasi nyingi sana, kama mngezitumia vizuri pengine mazungumzo yasingekuwa namna hii. Pengine mapungufu yalikuwa wapi hasa kama shabiki?
Ndio maana nasema sina pa kuweka lawama kwamba timu kwa ujumla imepambana, kukosa anakosa Ronaldo, anakosa Messi, anakosa mchezaji yote duniani. Ile ni mistake. Mistake inapotokea, nafasi kuna nafasi na kuja inatumika nafasi na kosa, hamna forward asiyepoteza nafasi. Timu kwa ujumla imepambana. Simba tumetolewa, hatujafungwa. Wao walishinda kwao, sisi tumeshinda kwetu. Tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu, sisi tunamaanisha kwamba hatujafunga kwa Mkapa, tunaondoka na rekodi yetu, mwakani tunaanza nayo tena kwamba ukija kwa Mkapa utoboi babu. Sisi tunaondoka, kombe tunachukua. Na hao wapambe wale ingilia wakiamini kwamba wao wanajipoza tu, lakini kwamba wanajua kwamba alichokifanya Simba, kwamba Simba kafanya mambo ya ajabu hapo kwa Mkapa. Sisi tumetolewa, hatujafungwa. Tukutane tarehe 3. Sisi mimi nilikuwa naomba kama Simba angekuwa wanaweza na TFF, tarehe 3 Simba angepewa kombe lake hapa kwa Mkapa. Tunane tarehe 3, afu Simba si najua sinachukua ubingwa. Najua tutakuwa tayari tushatawazwa kwa mabingwa. Tuchukue kombe letu mechi ya tarehe 3. Hao wanaovaa jezi, kwa sababu mimi tawala si niiteje, nitakuwa nawakosea nikiwatukana. Lakini kwamba nikwambie kwamba kiongozi wa Yanga anajinasibu mwanzoni mwa ligi kwamba eti mwaka huu mkikosa ubingwa mniulize mimi. Kiongozi huyu ambaye leo Simba anatawazwa kwa bingwa, yeye amevaa kijola cha Kaizer Chiefs, anatembea nacho mtaani, anasema eti yeye anaisupport Kaizer Chiefs. Hawa wanaoahidi kwamba mkikosa ubingwa mniulize mimi, na hao wanamfuata nyuma. Kila ni kikundi cha wauni na wale wana akili za kindezi.